Sasa ukaji gani huo niko?
Hapa kijeshi baba, nataka niwae mpira.
Hebu kaa vizuri bwana.
Nataka niwae mpira nikaja kijeshi baba.
Mama, jitahidi kula au maizo. Bila kula manake utakuwa upate afadhali.
Najitahidi, si unajua dawa zenyewe zinanilevya.
Basi ndio jitahidi kula.
Najitahidi.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, nguo ya kaka imetatuka.
Nguo ya polisi unaitaka sasa hivi?
Eh, nisubiri.
Sasa hivi nitakudanganya, nina kazi unamwona, inabidi nitoe na sare kule, inabidi nizitoe. Kwa hiyo hapo cha kufanya wewe njoo kesho. Wewe kesho tu pata muda uje kuchukua kufundi chinga hapo.
Sawa.
Kwani hutaki kubadilika kakaangu?
Wewe unataka ni wa blue au ni mwanamke?
Hapo ndo unapokosea sasa. Unapenda kujitoa ufahamu kaka. Hivi wewe kweli unachokifanya ukijui wewe? Mwogope Mungu kaka.
Ah, basi Mungu unakujaje tu.
Unajua pale sisi tunaishi kwa mgongo wa mama. Sasa hayo mambo yako unayofanya hao utamharibia mama. Alafu tutapoteza mwelekeo.
Mungu upo, sisi tutaishi tu.
Sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu, lakini tunategemea wanadamu.
Ila baba naye anazingua.
Unajua mama alishindwa kutulea sisi wawili akatuacha kule tunateseka. Je, ataweza kutulea sisi watatu? Badilika kaka, tumia akili.
Huyu mtoto ananichanganya sana sana, au atakuwa amenizidi akili. Lakini mtoto mdogo kama huyu anichanganye nini? Hadi ananiumiza kichwa. Nashindwa kufahamu.
Baba, mbona unafikiria sana? Na kama unafikiria kuhusu mema, uyafanye kwa wema. Usifikirie kuhusu ubaya, ukafanye kwa ubaya.
Bwana Papala, mimi mwenzako leo akili haipo kabisa kwenye draft.
Kwa nini?
Kuhusu ile swala uliniambia.
Swala gani hilo?
Kuhusu yule mwanangu Niko.
Amekamatwa?
Afadhali angekamatwa, angekuwa amepata funzo.
Kumbe kafanyaje?
Juzi cha moto alikiona. Lakini jana yule dadake kuna mauzauza nimeyaona. Leo kuna wakubwa hapa. Alafu unacheza magoli yako unakuja hapa, yani unaamkii mtu, hauna akili yoyote. Yaani wewe kila siku utasemwa vipi? Mbona mtoto unakuwa una adabu wewe?
Baba, nilikuambia jana, nilijua ukuonesha kukubali sababu ulikuwa una hasira, ila kumbe haukunielewa kabisa.
Basi mimi wananichanganya sana wa watoto.
Bwana Chikweo, hivi huoni kama wewe ulikosea?
Nimekosea nini mzee Ningwe?
Mtoto hafundishwi hivyo. Sababu ukimfundisha hivyo, fanya awe anakuogopa. Akishaanza kukuogopa kila siku atakuwa anakosea kwa sababu anakuogopa.
Sasa nifanyeje?
Kinachotakiwa wewe kufanya, kujenga nao urafiki, si uadui.
Hapo nimekuelewa mzee Ningwe.
Si baba. Mwacha alambe dawa. Sasa ifaa nami nyumbani.
Blaza, nyonge blaza.
Kaka Niko, chukua, huyu ni baba yetu. Usikubali kuona anadhalilika. Kudhalilika kwake ni kudhalilika kwako kaka.
Haiwezekani. Leta mali za babangu.
Dogo vipi?
Leta mali za babangu.
Mali gani?
Nimekuona umemkaba babangu.
Dogo nitakuchana.
Nakuteka hela za wizi. Leta mali za babangu.
Dogo mwanangu kashazingua, timing zote kashazifuta. Poa, haina noma.
Kwa nini mwanangu? Ah, sana mwanangu.
Hiyo simu ya nani?
Simu ya mdingi mwanangu. Nafaa mmoja nichukue mkono wewe msokokea kule. Maana nimechukua simu. Kampiga mpaka 7,000 mwanangu, sawa? Nimechukua tukaposa nini?
Usipoze, tumpelekee mdingi.
Sema mdingi yenyewe mduanzi ule.
Yule tumpelekee ile simu yapo, ataacha uduanzi na atakupenda.
Ondoke kama vipi.
Ondoke.
Vipi tena mume wangu? Vipi?
Mke wako acha tu, nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nimeibiwa.
Umeibiwa nini tena?
Nimeibiwa simu na hela 7,000. Ninalia mpaka nichalia jamaa. Kuna jamaa mmoja mimi naona ule mwizi mwizi afu ule konkodi yule. Maana anachoka hapo anapanga mke wangu.
Basi pole pole jamani, pole.
Afadhali hata angechukua ile hela 7,000.
Advance TV.